Serikali imefunga rasmi shule ya msingi ya Lalaing'ok iliyoko Samburu ya Kati, huku wanafunzi zaidi ya 200 ambao husomea katika shule hiyo wakihamishwa katika shule jirani.
Na kama anavyoarifu mwanahabari wetu Johnston Keti ni kwamba sababu kuu ya kufungwa kwa shule hiyo ni ubovu wa miundomsingi.
Wanafunzi 221 wa shule ya msingi ya Lalaing'ok wamehamishiwa katika shule jirani baada ya serikali kufunga shule hii kwa sababu za ubovu wa miundomsingi. Wanafunzi hao wa darasa la kwanza hadi la nne walikuwa wakisomea ndani ya madarasa ambayo huenda yakaporomoka wakati wowote, hali ambayo imehatarisha maisha yao na ya walimu pia.
Of course, it had major cracks in its two classrooms, one out floors, I was stock potholes, and it had sinking toilets.
Wazazi wa wanafunzi hao wanasema kuwa wamelazimika kusalia nyumbani na watoto wao kwa sababu shule walizohamishiwa ziko mbali sana na kwao.
Sisi tukasema sasa ni lazima watoto wetu waende wachunge, waende waangalie ng'ombe, waangalie mbuzi mpaka tupate solution, kwa sababu ni mbali. Ukiangalia mtoto ako miaka 9 hawezi enda mahali kilomita 9. That's why tulikuwa tumeweka watoto wa kwanza nyumbani.
Wazazi ambao wamekusanyika katika shule hii wameamua kushirikiana ili kujenga madarasa ambayo yatakuwa yakitumiwa na watoto wao kwa muda, huku mbunge eneo hili Naisula Lesuuda akitoa msaada wa shilingi 50,000 kununua mabati.
Sasa sisi wenyewe kama wazazi wa hapa tutakuja na mapost at least kila mzazi, ndio sasa tujenge temporary class hapa.
Hata Mheshimiwa Naisula anasema atatoa shilingi 50,000 ya kutoa kununua mabati kujenga shule darasa moja tena, na tunashukuru sana.
Lesuuda amesema kuwa atatumia pesa kutoka hazina ya CDF kujenga madarasa mapya katika shule hii wakati shule zitakapofungwa kwa likizo baada ya kukamilika kwa muhula wa kwanza.
Hatungependa chochote ifanyikie watoto wetu, and I think that was also the intention of the government officers. Lakini kama viongozi na community lazima tutafute a temporary solution. Kwa hivyo for the next 2 days tutaweka two temporary structures ambayo watoto watatumia for the next 2 or 3 weeks kabla shule zifungwe, na baada wakati shule itakuwa imefunguliwa tutakuwa tumeweka permanent structures through CDF.
Si mara ya kwanza kwa serikali kufunga baadhi ya shule ambazo zina madarasa mabovu baada ya mikasa ya kuporomoka kwa madarasa kutokea. Nikiripotia runinga ya Citizen kutoka makao makuu ya afisi za elimu katika mji wa Maralal, kaunti ya Samburu. Jina langu ni Johnston Keti.